Ni wa wanawake milioni 1 duniani huugua ugonjwa wa saratani, huku asilimia kubwa ya vifo vya wanawake wanaougua vikichangiwa na saratani ya shingo ya kizazi ikifuatiwa na ile ya matiti. Hata hivyo, wanawake wameendelea kuwa waoga kujitokeza na kupima afya zao kutokana na madaktari wengi wenye utaalamu huo kuwa wanaume. Temaluge Kasuga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kituo cha afya cha SMV kimejitolea kupima kansa kwa wanawake, kansa ya shingo na kansa ya matiti. Na hapa tunakutana na Dr. Fatma. Tungependa kufahamu ukubwa wa tatizo hili na mambo mengi yanayohusiana na kansa kwa wanawake.
Ni kansa ya kwanza kabisa kwa wanawake kwa Tanzania kwa kuongoza kwa vifo. Ya wanawake ni mbaya kwa sababu wanawake wengi, asilimia 80 ya wagonjwa wote wanaokuja wakiwa na saratani ya shingo ya kizazi wanakuja wakiwa wamechelewa. Wakati saratani ya shingo ya kizazi ni saratani ambayo inatibika kama itawahiwa mapema.
Hii inakuwa fursa kwa wanawake kuchunguzwa afya zao, na baada ya kupata huduma hiyo muhimu wanatoa maoni yao juu ya hatua hiyo.
Wenzangu kwamba hii ni nafasi adhimu, hatuweza kuipata sehemu yoyote, na pia ni bure, na maana hamna kiwango. Vipimo kama hivi ukienda kupima sehemu nyingine ni gharama kubwa, na pia unaweza ukachukua muda.
Wanaotoa huduma ni wanawake, kwa hiyo una uwezo wa kueleza tatizo lako lolote lile kuliko kuwa umeenda kwa mwanaume.
Lengo la kituo hiki cha afya ni kucheki afya za wamama kuhusiana na saratani ya matiti na shingo ya kizazi. Ilikuwa ni watu 300, lakini mpaka sasa takriban watu 700 wako hapa. Hii inaonyesha wanawake wamekuwa na mwamko ili kucheki afya zao kwa ajili ya kupatiwa matibabu mapema. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.